Za kwanza kwanza ni hizo tu, labda nikitoka naye kwenda kulala naye, labda kama anaenda kukaa kwake siku 3 4, naweza nikarudi na 50,000 au kazidisha 100,000. Kwa hela hizi za kawaida za matumizi anatumia labda kwenye simu na shida fulani anatumia 30,000.
Mzima wa afya popote pale ulipo. Kama kawaida kukuletea mikasa, updates na matukio mbalimbali ambayo mara zote yanakuwa yanajitokeza kwenye jamii. Leo nimefika kwa mwanadada hapa ambaye alikutana na mazito baada ya kutoroka nyumbani kwao na kuelekea jijini Dar es Salaam. Lakini mengi alikutana nayo, lakini zito zaidi ambalo pengine alikutana nayo ndio hilo ambalo pengine limefanya sisi tufike hapa na tuweze kushare naye. Na cha muhimu ni kukumbusha bandugu, kama ni mara yako ya kwanza na haujawahi kusubscribe, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, make sure unabonyeza hayo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba na familia hai kutokupitwa na updates, mikasa, matukio mbalimbali ambayo mara zote nitakuwa na kuwekea hapa hapa. Dada yetu mzima, uko poa?
Mzima, niko poa.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unahisi kumtafuta mwanaume ambaye alishakuacha na alikutumia mara moja ni sahihi? Huoni kama unashusha hadhi yako?
Hapana. Naweza kusema ni sahihi na pia sio sahihi, kwa sababu inategemea na mtu mwenyewe, yani mwanaume mwenyewe ambaye ninayemtafuta ni wa aina gani.
Kwamba siku hiyo alikunogesha sana.
Yeah. Japo ilikuwa ni muda mfupi.
Sasa mtazamaji, ni mkasa fulani hivi, huo ulikuwa ni utangulizi, lakini napenda usubscribe ili uweze kuona kitu gani ambacho tunaenda kukizungumzia wakati huu. Napenda nifahamu ulitokea wapi mpaka kufika jijini Dar es Salaam, lakini pia ulitokaje tokaje nyumbani, lakini pia kitu gani ambacho kilikufanya ufike Dar es Salaam?
Nyumbani nilitoroka ni kwa sababu nilikuwa sihitaji kuendelea na masomo. Kwa ikapelekea nikapata safari tu ya kwenda Dar. Yeah.
Okay. Sawa, manake wazazi hukuambia. Na Dar ulikuwa unaenda kufanya nini? Ulifikia kwa nani na ilikuwaje?
Dar nilienda kikweli nilikuwa sina mwelekeo. Na nilivyofika nilikuwa ni mtu wa kulala nje, ni mitaani tu. Japo ni sehemu za kujihifadhi lakini ni za mitaani, ila sio nyumba ya mtu.
Okay.
Yeah.
Na umesema wakati unatoka nyumbani Tanga ulipanda lori la mchumba wako. Mchumba wako wakati amekupakia kwenye lori hilo ambalo ulipanda, alikuwa ulimwambia unaenda wapi na kufanya nini labda, na yeye alilipokea vipi?
Nilimdanganya tu kuwa naenda kwa dadangu kusalimia ambaye yupo Dar. Kwa hiyo tulivyofika alinifikisha mpaka Mbezi, akanipa nauli, nikachukua taxi, nikajua pa kwenda. Kwa hiyo alikuwa hajui kwamba naenda sehemu fulani, ila nilimdanganya kuwa naenda kwa dada. Yeah.
Okay, sawa. Wakati unaenda Dar es Salaam, kitu gani ambacho ulikiamini kwamba nikienda hichi Dar nitakikuta na maisha yangu yatakuwa pengine mazuri au nafsi yako itaridhika?
Nilijua nikienda Dar na kwa uzuri nilionao, so yani sio kwamba najikubali sana, ila kwa uzuri najiamini, ila nilijua kwamba nikienda Dar nitapata mwanaume mwenye hela zake na mwenye yani ambaye kitu chochote ninachokihitaji ananipatia. Kwa ndo kitu ambacho kilinifanya mpaka nikakataa masomo, nikatoroka nyumbani na nikaenda Dar.
Maana kitu ambacho kilikudanganya wewe ni uzuri.
Ndio.
Uzuri gani mweusi hivi?
Najikubali na rangi yangu. Ndio.
Hivi kwenye uzuri hapo kidogo tujadili, maana yake mtazamaji unaweza kuwa umemchanganya sana. Huyu anasema mzuri mzuri nini? Wewe ni yani mzuri kwenye engo gani yani? Yani wewe unasema mimi mzuri, yani unaona ni mzuri kwenye engo gani? Au mapozi?
Hamna. Ni rangi tu, rangi na pia mwili wangu jinsi ulivyo, yani kuanzia sura yangu mpaka shape yangu jinsi ilivyokuwa najikubali. Yeah.
Sema chocolate color.
Ndio.
Mtazamaji bwana huyu ameshasema yeye ni mzuri sana. Mimi na wewe hatufahamu. Sehemu ya comment weka maoni yako tuweze kwenda sawa. Toa mzula wa kuone uzuri wako bwana, wasije wakasema wewe labda unabahatisha.
Ndio kama hivyo wanavyoniona. Yani rangi yangu situmii kitu chochote kile cha kuongezea, labda sijui nataka kuwa mweupe au nijiongezee sijui niwe mwanaume anipende yani kwa weupe wangu sijui weupe wa kununua, hapana. Yani inatakiwa mwanaume mwenyewe anayenipenda anipende jinsi alivyonikuta.
Sawa. Mtazamaji, nitakuwekea picha yake ya mwili mzima, wewe mwenyewe uzungumze kile ambacho anakizungumza ni sahihi ama sio sahihi. Lakini mimi Nimemwona ni mzuri kweli kweli. Kwa kiufupi maana yake wewe ulikuwa hujawahi kuwa na ndoto ya kuwa na mwanaume maskini.
Ndio.
Mwanaume mwenye hela wewe unaangalia vigezo gani kwamba huyu ana hela? Wewe kama unaangalia vigezo gani?
Inategemea na mazingira anayomkuta. Sababu naweza nikasema labda nahitaji mwanaume mwenye gari, na wenye magari wapo wengi, lakini sio kwamba wote ni gari. Unaweza kukuta mwanaume ana gari lakini ukajua kwamba ni la kwake. Yaani kuna magari ya kukodi, kuna haya ya nani, labda sijui ni mtu anafanya tu kazi, anatembea na ile gari. Kwa mimi naweza nikakutana naye na nikakuta mtu yupo kwenye ile gari nikajua kwamba ni gari lake. Lakini kwa maisha anayoishi ya kiundani zaidi nisiyajue, kwa sababu nilifanyaje, nimekutana naye tu nimeona kwamba yupo kwenye gari, yupo ndani ya gari, labda anaendesha gari barabarani hivyo.
Okay.
Lakini
Kwa hiyo unachunguzaje sasa kwamba huyu mtu utajiri ni wa kwake kweli? Yaani unajuaje?
lazima nimchunguze, sababu kama siku hiyo tumekutana, labda ameomba namba mawasiliano, tunawasiliana zile, yani kadri tunavyozidi kuwasiliana na kukutana kwenye mazingira tunayokutana naye. Yaani kanihitaji njoo sehemu fulani, naenda hiyo sehemu, naangalia sehemu yenyewe ipoje na yeye mwenyewe ipoje.
Sawa sawa. Hivi wewe unachukua muda gani mwanaume baada ya kukutongoza, unachukua muda gani ili ulale naye?
Ni muda mwingi. Yeah.
Muda gani kama?
Kama wiki hivi.
Hivi wiki ni muda mwingi eh?
Ni muda mrefu kwangu mimi.
Mtazamaji, sehemu ya comment section weka maoni yako ya kile ambacho una feel. Amesema yeye baada ya kutongozwa ili ampe mwanaume mzigo ni baada ya wiki moja. Anyway, hayo sio maswala. Swala letu ni namna ambavyo uliweza kusurvive da. Maisha yako yalikuwaje baada ya kufika sehemu ambayo hauna ndugu, lakini pia wewe umetoroka nyumbani, hauna mwelekeo? Ilikuwaje? Yani maisha yako yalikuwaje? Kama mtoto wa kike ambaye pengine unajiona mzuri, ambaye pengine unaona unastahili kupata kila kitu ambacho pengine unakihitaji.
Kiukweli nilivyofika, da nilifika kweli na nilikuwa yani ni mtu wa mtaani. Kwa hiyo nilikuwa yani ni hivyo natembea tembea kutafuta kazi hapa na pale. Ya, na nguo zangu nikiwa nimezibebelea begi langu mgongoni. Kwa hiyo natembea yani kila kona, natembea kwamba natafuta kazi. So nilipata kazi lakini niliulizwa nina makazi ya kulala nikasema ndio, lakini sikuwa na makazi ya kulala. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi usiku tunavofunga, mimi nilikuwa nalala pale pale. Ila yule mama alikuwa afahamu. Na nguo zangu kuna sehemu nilikuwa nimeziweka japo yani sio kwenye nyumba ya mtu, ila kuna sehemu nilikuwa nimeziweka ambako sio mtu rahisi kuziona. Yeah.
Sawa. Ulikuwa bado unafanya kazi kwa maana unasubiri wewe mwanaume au vipi?
Hapana.
Uliamini kwamba utapata hela zako mwenyewe zitakutosheleza au ni vipi?
Yaani nilifanya ile kazi huku nikiangalia, yani ile kazi ambayo nilikuwa nafanya, yani sio kwamba nilikuwa ninaitegemea kivile kwamba itaniingizia hela kiasi fulani, yani ambacho mimi nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo ikapelekea nika huyo, yani kuna mtu ambaye alikuja pale kazini kwangu akala kunikuta pale akaomba mawasiliano tukapatiana. Kwa mwisho wa siku tukawa tunawasiliana kuwasiliana mara na kama siku 3 4 nilikuwa nalala nje. Kwa hiyo kujuana na yule mtu ndo yani siku hiyo ambayo nilimfahamu alikuwa ananibembe, yani alikuwa kama ananikea kweli, alikuwa ananikea, akawa anafanya kama kuniforce yani niwe naye. Kwa hiyo yeah.
Manake mwanaume. Okay.
Kwa hiyo nami nikawa na yani najaribu kumchunguza kwamba nimfuatilie yupo vipi, yupo namna gani, anaishi wapi, anakaa wapi. Nikajua. Ndio.
Okay, sawa. Manake ulimkubalia sasa.
Ndio. Nilikubali kuwa naye.
Okay. Alikuwa na hela?
Ya, alikuwa na hela japo so yani hela zake so yani so nyingi kivile, ila za kula zipo, za kuenjoy zipo. Ya.
Okay. Wakati anakushawishi wanaume wana tabia ya kuhonga. Alikuhonga shilingi ngapi? Mara ya zile za mara ya kwanza kwanza.
Za kwanza kwanza ni hizo tu, labda nikitoka naye kwenda kulala naye, labda kama anaenda kukaa kwake siku 3 4, naweza nikarudi na 50,000 au kazidisha 100,000. Kwa hela za kawaida za matumizi anatumia labda kwenye simu na shida fulani anatumia 30,000, 20,000. Yeah.
Okay. Yeah. Sawa. Manake kiufupi mwanaume alikustiri baada ya kufika Dar ambapo umetoroka nyumbani.
Ndio.
Okay. Alikuwa anakuahidi nini kukuoa? Alikuwa anakuahidi, yani vitu gani ambavyo alikuwa anakuahidi sana kipindi unakuwa naye, yani wakati upo naye?
Kwenye kuniahidi kaniahidi vingi lakini havikutimia. Ndio.
Okay. Alikuwa ni mwanaume wa aina gani kwako au kwenye maisha yako kiujumla? Huyo mwanaume alikuwa ni mwanaume wa aina gani? Mzuri, ulimpenda, ni nini? Yaani alikuwa ni mwanaume wa aina gani? Mkweli, yupo smart, ni mwanaume wa aina yako? Alikuwa ni mwanaume wa aina gani?
Kwenye uzuri hapana. Sio mzuri Hapana.
Si handsome boy.
Yaani so handsome boy kivile unavyofikiria. Ni mtu, ni mwanaume tu wa kawaida. Ila
Alikuwa kama kameramani wangu pale.
Hamna huyo kazi.
Kazidi ubaya.
Hapana, kazi ni HB.
I say, maanake au umempenda kameramani?
Hapana.
Kama umempenda mwambie tu yupo single hiyo.
Hamna.
Okay. Sawa. Maanake ila wewe ulimpenda?
Ndio nilimpenda.
Okay.
Ila sikumpenda kwa mapenzi, ila nilimpendea kwa sababu ya hela. Yeah.
Okay. Sawa. Mtazamaji, ni mkasa mrefu sana, nitarukaruka kidogo ili tuweze kupata kidogo kidogo cha kile ambacho pengine anataka kutupa. Maamuzi yako ya kwenda bichi ni kitu gani ambacho kilikusukuma siku hiyo uende bichi, au out yako ya kwenda bichi ilikuwaje?
Baada ya kutengana na yule mtu.
Uliachana naye?
Yani Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nimekaa tu upweke na sikuenda kazini.
Okay. Sorry, hapo hapo kwenye kuachana hujatuambia kama uliachana bwana. Uliachana naye kisa nini?
Yaani yule mtu nilikuwa naye kwenye mahusiano lakini nilikuwa sifahamu kama ameoa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ilipelekea mke wake siku alikuwa ametoka safari na alikuja bila taarifa akatukuta ndani. Yeah. Kwa hiyo mimi yani kwamba ile ule mshtuko ule mshangao, kwa hiyo nikafanyaje, nikakimbia, nikaacha, sijajua hapo maelezo yao yeye na huyo mtu wake.
Okay.
Yeah.
Okay. Umeamini kama hamna mwanaume ambaye anaweza kawa na mafanikio bila mwanamke?
Hapana.
Ndio, yani ukiona mwanaume ana pesa, ujue lazima nyuma kuna mwanamke. Inawezekana hajamuoa, lakini lazima kuna mtu yani kuna mwanamke ambaye hana tamaa nyuma. Lichukue hilo. Nadhani mfano kama wewe umeona, lakini pia nadhani na mifano mingi pia umeona. Sawa. Safari yako ya kwenda bichi, tuendelee hapo ambapo ulikuwa unataka kutupa huo mkasa mzima sasa.
Ya, bichi nilifika kweli. Na nilipofika pale kuna watu ambao niliwakuta pale ni vijana, wasichana walikuwa yani ni wengi tu watu ambao walikuwa wanaogelea, wengine wamepumzika na wapenzi wao. Kwa hiyo nilipofika pale, kikweli nilikuwa yani sina chochote. Maana hata simu sikuwa nayo kwa siku hiyo. Niliacha kule kule kwake. Yani baada ya ule mshtuko kukimbia. Ya.
Okay, sawa. Kwenda bichi ilikuwa ni mara yako ya ngapi? Mtazamaji, mara nyingi huwa mnaniambia nauliza sana maswali, lakini huwa napenda niulize tufahamu vile vitu vyote ambavyo pengine unapaswa kufahamu. Kwa hiyo nivumilie tu. Bichi ilikuwa ni mara yako ya ngapi kwenda?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Yeah.
Yeah. Kwa mara ya kwanza unatoka nyumbani unaelekea bichi, ulikuwa unawaza nini kwenye kichwa chako? Yaani ulikuwa unafikiria kwamba utakikuta nini bichi, au ulikuwa unawaza nini kwamba bichi labda ulikuwa unasikia na nini? Ulikuwa unawaza nini au ulikuwa unafikiria bichi kuna nini?
Nilikuwa nasikia tu ni watu wanaenjoy, nikiwa na stress zako unaenda kuenjoy, labda upo na mpenzi wako, rafiki yako, mnaenda kubadilishana mawazo. Ila mimi sikuwahi kwenda, yani sijawahi kwenda beach. Kwa hiyo kwa mara yangu ya kwanza, na pia nilienda nikiwa peke yangu afu nilikuwa mpweke. Yeah.
Okay. Mapokeo yalikuwaje? Mazingira uliyaonaje? Ilikuwaje vile vile?
Mazingira yalikuwa mazuri, kweli yalikuwa yanavutia. Ya, na nilipokelewa vizuri, ila walionipokea vizuri, yani walionikea sana ni vijana. Sawa. Lakini ni mtu mmoja, yani kijana mmoja ambaye ndo alinikea zaidi. Yeah.
Okay. Huyo kijana ni alikukea kwa maana ya wale wanaofundisha kuogelea Beach Boys.
Ndio.
Okay. Yeah. Beach Boys ni watu ambao wana kashfa mbaya sana, yani kwa mujibu, lakini pia kwa mazingira tu ukiona ukifika kwa mara ya kwanza. Ulishawahi kusikia habari zozote za Beach Boys labda?
Hapana. Sikuwahi kusikia.
Okay. Alikupokea kwa kukushawishi kwa kukuambia nini? Yani mpaka ukaona huyu ni mkarimu kwangu. Alikuambia maneno gani labda mazuri?
Alinikaribisha vizuri, akaniambia kwamba yani kuna maswali tu alinihojihoji nini tukafahamiana. Kwa hiyo akaniambia kuhusu masuala ya kuogelea vipi, labda umekuja na mtu, nikamwambia mimi sija na mtu, nimekuja mwenyewe. Kuja kufanyaje, kufurahi tu, ni yani niangalie tu hivi mazingira ni enjoy, japo sina ile hela ya kusema kwamba nitoe niende nikaogelee. Kwa hiyo akanikea, akanizingatia na akanilipia, tukatoka.
Mkatoka kwa maana ya mkaenda kuogelea.
Ya, tukaenda kuogelea. Kwa nilivyoingia pale kwenye ile boya walivyolipia, kaingia nikaogelea, mwisho wa siku huyo kijana akafanyaje? Akaja na yeye. Kwa tukawa wawili. Kwenye kuogelea, maana nikawa nazidi kwenda naenda kwenye kina kirefu.
Manake upo naye sasa, yani na yeye yupo na wewe nyuma kwa nyuma.
Ndio, tupo wawili. Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo hivyo, yani kadri tunavyozidi kwenda na yani kadri tunavyozidi kwenda na muda nao ndo yani kile yani tunazidi kuingia kwenye kina. So tulivyofika akawa tu kwenye sehemu ya maji akawa ananishikashika, yani kama ananipapasa fulani, kama mtu ambaye anahitaji kufanya kitu fulani.
Sawa. Ukisema leo kushikashika, kuna kitu huwaga napenda nifahamu. Wakati unaenda kuogelea pale huwa kunakuwa kuna nguo za